وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرَ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ.
Na tulimpa Daudi fadhila kutoka kwetu, enyi milima, karirini kumtakasa Mwenyezi Mungu pamoja naye, na ndege pia, na tukamlainishia chuma.
أَنِ اعْمَلْ سَابِغَاتٍ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ وَاعْمَلُوا صَالِحًا إِنِّي بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ.
Tengeneza nguo za chuma pana, na kadiria sawa katika kuunganisha, na tendeni mema. Hakika mimi nayaona vyema mnayoyatenda.
وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ وَمِنَ الْجِنِّ مَن يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ وَمَن يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ.
Na Suleiman tuliufanya upepo mtumikie. Safari yake ya asubuhi ni mwendo wa mwezi mmoja, na safari yake ya jioni ni mwendo wa mwezi mmoja. Na tukamyayushia chemchemu ya shaba, na katika majini walikuwako waliokuwa wakifanya kazi mbele yake kwa idhini ya Mola wake mlezi. Na kila anayejitenga na amri yetu katika wao, tunamuonjesha adhabu ya moto unaowaka.
يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ مِن مَّحَارِيبَ وَتَمَاثِيلَ وَجِفَانٍ كَالْجَوَابِ وَقُدُورِ الرَّاسِيَاتٍ اعْمَلُوا آلَ دَاوُودَ شُكْرًا وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ.
Walikuwa wakimfanyia alipendalo, kama mihrabu na masanamu na madeste makubwa kama mahodhi na masufuria makubwa yasiyoondolewa mahali pake. Enyi watu wa Daudi, fanyeni kazi kwa kushukuru. Ni wachache katika waja wangu wanaoshukuru.
فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنسَأَتَهُ فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَن لَّوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ.
Na tulipomhukumia kufa, hapana aliyewajulisha kufa kwake ila mnyama wa ardhi aliyekula fimbo yake. Na alipoanguka majini walitambua lau kuwa wangelijua ya ghaibu, wasingelikaa katika adhabu hiyo ya kufedhehesha.
لَقَدْ كَانَ لِسَبَإٍ فِي مَسْكَنِهِمْ آيَةٌ جَنَّتَانِ عَن يَمِينٍ وَشِمَالٍ كُلُوا مِن رِّزْقِ رَبِّكُمْ وَاشْكُرُوا لَهُ بَلْدَةٌ طَيِّبَةٌ وَرَبٌّ غَفُورٌ.
Hakika ilikuwapo ishara kwa Sabaa katika maskani yao, bustani mbili, kulia na kushoto. Kuleni katika riziki ya Mwenyezi Mungu na mumshukuru. Mji mzuri na Mola mlezi aliyemsamehevu.
فَأَعْرَضُوا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمِ وَبَدَّلْنَاهُم بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ ذَوَاتَيْ أُكُلٍ خَمْطٍ وَأَثْلٍ وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيلٍ.
Lakini wakaacha, tukawapelekea mafuriko makubwa na tukawabadilishia badala ya bustani zao hizo kwa bustani nyingine zenye matunda makali machungu na mivinje na kidogo katika miti ya kunazi.
ذَلِكَ جَزَيْنَاهُم بِمَا كَفَرُوا وَهَلْ نُجَازِي إِلَّا الْكَفُورَ.
Hayo tuliwalipa kwa sababu ya walivyokufuru. Nasi kwani tunamwadhibu isipokuwa anayekufuru?
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Na baina yao na miji mingine tuliyoibariki tuliweka miji iliyo dhahir na tukaweka humo vituo vya safari. Tukawaambia, nendeni humo usiku na mchana kwa amani.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Lakini wakasema, Mola wetu mlezi, weka mwendo mrefu baina ya safari zetu. Na wakazidhulumu nafsi zao. Basi tukawafanya ni masimulizi tu na tukawatawanya tawanya. Hakika katika hayo bila shaka zimo ishara kwa kila mwenye kusubiri sana na akashukuru.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
Na bila shaka Iblisi alihakikisha ile dhanna yake juu yao, nao walimfuata isipokuwa kundi la waumini.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
Na yeye hakuwa na mamlaka yoyote juu yao ila kwa sababu ya kuwajaribu tujue nani mwenye kuamini akhira na nani anayetilia shaka. Na Mola wako mlezi ni mwenye kuhifadhi kila kitu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Wallahi kwa hakika tulimpa Daudi fadhila kutoka kwetu kwa kumpa hikma na kitabu, na tulisema enyi milima, karirini pamoja naye tasbihi kumtakasa Mwenyezi Mungu pale anaposabihi yeye. Na sisi tuliwafanya ndege pia wamtumikie na wao wakikariri kumtakasa Mwenyezi Mungu, na tukakifanya chuma kiwe laini kwake aunde kwa sura atakayo. Daudi alayhi salam ni mmoja wa manabii wa wana wa Israeli na mmoja wa falme wao. Aliishi katika zama za baina ya mwaka 1010 na 970, yani kabla kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Tulimfunulia kumwambia aunde nguo za chuma pana za kujilinda katika vita na maadui, naye azifume kwa hikma na ustadi katika kuviunga viungo vyake. Na tukamwambia yeye na watu wake, tendeni atakayokuleteni kheri na maslaha. Hakika mimi nayaona vyema yote miyatendayo, hapana kinachoniporonyoka kinisikione. Na Suleiman tukamfanyia upepo mtumikie, mwendo wake wakati wa asubuhi mmoja ni sawa na safari ya desturi inayochukua mwezi mzima. Na mwendo wake wakati wa jioni moja ni kama safari ya kuchukua mwezi. Na tukamyayushia madeni ya shaba ikawa inatiririka kwa wingi moja kwa moja, na tukawafanya majini wawe wakimtumikia mbele yake kwa amri ya Mola wake mlezi. Na yeyote katika majini aliyewacha kutii amri ya Suleiman, basi tulimuonjesha adhabu ya moto na uwaka kwa nguvu. Hao majini wakifanya atakacho Suleimani kama misikiti kwa ajili ya ibada na masanamu na madeste au mabakuli makubwa kama mahodhi ya maji na vyombo vya kupikia, yani masufuria makubwa yaliyokaa pale pale penye mafia yake hayaondoki kwa kuwa ni makubwa mno. Na tukawaambia watu wa Daudi, tendeni kazi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu vilivyo, na ni wachache miongoni mwa waja wangu ambao wanakumbuka neema zangu, wakawa wananishukuru kwa wingi. Tulipomhukumia Suleimani mauti, hapana aliyeonyesha majini kuwa kesha kufa, ila kinyama cha ardhi kilichoila fimbo yake aliyokuwa akiegemea. Alipoanguka majini wakajua kuwa lau kuwa wangelijua ya ghaibu,
Wasingeliendelea na ile adhabu ya mashaka ya kuwadhalilisha. Ninaapa, hakika katika watu wa Saba katika makazi yao ya Yaman palikuwa na ishara ya uweza wetu. Zilikuwako bustani mbili zilizozunguka nchi yao kulia na kushoto. Wakaambiwa, kuleni katika riziki ya Mola wenu mlezi na mshukuru neema zake kwa kuzitumilia inavyofaa. Huu mji wenu ni mji mzuri una vivuli na matunda. Na Mola wenu mlezi ni mwingi wa maghfira kwa anayemshukuru. Lakini wao waliacha kushukuru neema na wakawa maisha yao ya kiburi. Tukawafungulia mafuriko ya nguvu yaliyotokea baada ya kupasuka kuta za mahodhi, yakateketeza mabustani yao. Tukawabadilishia badala ya bustani zao mbili zile zenye matunda mazuri zikawa nyingine mbili zenye matunda machungu, na miti isiyokuwa na matunda na mikunazi kidogo isiyotoa hamu. Hili liitwalo hodhi la maji ya mvua kubwa, hodhi la Maarib, ni kubwa kuliko mahodhi yote ya Yaman. Hodhi hili linaweza kubadilisha ardhi kavu ya kiasi ya maili 300 ya mraba ikawa yenye rutuba na mashamba. Na dalili ya hayo ni hizo bustani mbili zilizotajwa. Wanazuoni wa tarikhi, yani historia, wanahitalifiana katika ujenzi wa hilo hodhi kuu. Vile vile zipo kauli mbalimbali kuhusu kubomoka kwake. Hayo ndiyo malipo tuliyowalipa kwa kufuru zao, kuzikufuru neema na kutozishukuru. Na kwani sisi tunamwadhibu kwa adhabu hii kali yoyote yule ila aliyekuwa mwingi wa kumkufuru Mwenyezi Mungu na fadhila zake? Na tulifanya baina ya maskani yao ya Yamani na baina ya miji mingine iliyobarikiwa, miji mingineyo pia iliyokaribiana inaonana. Na tukafanya mahusiano baina yao ni kiasi maalum cha mwendo usiokuwa wa tabu. Na tukawaambia, nendeni humo usiku na mchana, nanyi mko katika amani. Kwa kutakabari kwa neema na raha na amani walisema, tuwekee mbali masafa ya safari zetu, tusisadifu kukuta miji iliyoamirishwa ya katikati mpaka tufike huko twendako. Mwenyezi Mungu akazifanya ziwe mbali hizo safari zao, na wakawa wao wamejidhulumu nafsi zao kwa uasi wao. Tukawafanya hao ni masimulizi ya watu na tukawatenganisha mtengano mkubwa. Hakika katika aliyowapata hao yapo mawaidha kwa kila mwenye kusubiri kwa balaa, mwenye kushukuru kwa apewacho. Na bila shaka Iblisi amehakikisha dhana yake juu yao, nao wakamfuata yeye isipokuwa wachache miongoni mwa waumini. Na wala Iblisi hakuwa na nguvu za kuwafanya wamtii na kumnyenyekea. Lakini Mwenyezi Mungu kawafanyia mtihani apate kuwadhihirishia wepi wanaoisadiki akhera na wepi wanashaka nayo. Ewe Nabii, Mola wako mlezi ni mwenye kuchungua kila kitu, mwenye kusimamia kila kitu.